Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, mwimbaji wa Injili nchini Tanzania Goodluck Gozbert amefanya tukio la kushangaza sana watu wengi na ikapelekea maswali mengi sana, watu wengi wakajiuliza kwa nini mtumishi wa Mungu mkubwa kama Goodluck Gozbert amefanya tukio kama hili ambalo linaonekana ni tukio la kuwa na imani potofu. Ikumbukwe mnamo tarehe 21 mwezi wa 12 2021 tulishuhudia mtumishi wa Mungu huyu Goodluck Gozbert alizawadiwa gari na nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, na aina ya gari hilo ilikuwa ni Mercedes Benz Class. Sasa baada ya kuzawadiwa gari hilo, basi ikaonekana wazi kuwa Goodluck Gozbert amepotea kimziki. Kwa nini? Baada tu ya kuzawadiwa gari na mtumishi wa Mungu GeorDavie akapotea kimziki. Sasa watu wengi wakawa wanaongea maneno kwenye mitandao ya kijamii kuwa Goodluck Gozbert amechukuliwa nyota yake na mtumishi wa Mungu GeorDavie. Sasa ikumbuko wazi mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert kipindi cha nyuma alikuwa ni mwimbaji wa Injili ambaye anajulikana sana, lakini pia nyimbo zake zilikuwa zikisikilizwa kwa wingi sana, tofauti na kipindi hiki ambacho ameonekana kukaa kimya. Sio kama Goodluck hatoi nyimbo, anatoa nyimbo nyingi sana, lakini inaonekana kama vile watu hawamfuatilii tena kama ambavyo walikuwa wakimfuatilia hapo nyuma. Sasa baada ya maneno mengi sana kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna uwezekano mkubwa Nabii GeorDavie kuna nguvu za giza anazitumia. Kwa nini? Baada tu ya kumkabidhi gari mwimbaji huyu Goodluck Gozbert akaonekana kupotea kimziki. Sasa watu wengi wakawa wanadai kuwa GeorDavie amemsababisha Goodluck Gozbert asisikike. Ni kama vile wakawa wanaongelea ni kama vile nyota yake imechukuliwa na Nabii GeorDavie. Sasa imeshangaza sana watu tukio ambalo amelifanya Goodluck Gozbert. Ameamua kulichukua lile gari ambalo GeorDavie alimzawadia aina ya Mercedes Benz, akaamua kulipeleka mbali kabisa na mji, akalitia mafuta na kuamua kulichoma moja kwa moja gari hilo, na akarekodi short video na kudai kuwa hili ni tukio ambalo amelifanya kwa sababu amesikia sauti ndani yake ikimwambia kuwa anatakiwa kufanya hivyo, yani anatakiwa kulichoma hilo gari ambalo alizawadiwa na mtumishi wa Mungu GeorDavie mnamo mwaka 2021. Lakini pia unaweza kuona kuwa tangu 2021 mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert azawadiwe gari hili na GeorDavie, basi hajasikika tena kimziki, yani sanaa yake ikawa kama vile imekufa hivi. Sasa Goodluck Gozbert ameongea na kudai kuwa ni sauti imemwambia ndani yake kuwa lile gari ambalo amezawadiwa na GeorDavie alichome. Sasa watu wengi walikuwa wana maswali, kwa nini mtumishi wa Mungu kama Goodluck Gozbert awe na imani za kishirikina? Si angeweza tu kuomba Mungu na maroho yote ambayo labda yamepandikizwa katika gari lile yakaondoka. Sasa yeye akaamua kulichoma, yani kama vile ametumia kanuni ambayo mtu wa kidunia angeitumia, yani mtu ambaye hana imani za kimungu angeitumia hiyo hiyo kwamba angeenda kulichoma. Lakini ikumbukwe baada ya kulichoma hilo gari, yeye amedai ni sauti ambazo zimemwambia ndani yake kuwa anatakiwa kuichoma hiyo zawadi ambayo alizawadiwa na Nabii GeorDavie kuwa sio salama katika maisha yake. Hivyo basi ili awe na amani itabidi alichome, na ameamua kulichoma hilo gari hadharani, na watu wote wameshuhudia tukio hilo na kushangazwa sana, kwani hatukutarajia kama mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert angeweza kufanya tukio la namna hilo ambalo ameenda kulifanya huko nje ya mji kwa kulichoma hilo gari aina ya Mercedes Benz, na watu wengi sana wameonekana kuumia, kwani kwa sasa hivi watu wanadai kuwa pesa ni ngumu bwana. Kwa nini ameenda kulichoma? Kwa nini asingeliuza tu akachukua pesa yake na kununua gari lingine? Lakini huwezi kujua ni nini ambacho kimemkumba GOODLUCK GOZBERT mpaka kuamua kulichoma hilo gari na kuamua kuongea. Ni sababu ipi ambayo imempelekea kulichoma? Ni kwamba sauti ameisikia ndani yake imemwambia kuwa anatakiwa akalichoma hilo gari ili mradi tu aweze kuwa na amani. Ni tukio lililoshangaza wengi na kustaajabisha kweli kweli. Hakuna msanii wa nyimbo za kiinjili ambaye amewahi kufanya tukio kama hili ambalo GOODLUCK GOZBERT ameamua kulifanya na kusababisha gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kujiuliza ni kwa nini GOODLUCK GOZBERT amesababisha tukio hili kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka lile gari alizawadiwa na nabii mkuu GeorDavie, ambapo baada ya kumzawadia lile gari watu wengi sana walionekana kufurahi kwani kipindi ambacho amezawadiwa gari hili alikuwa bado ni mdogo kimziki, lakini anafahamika kwa kiasi kikubwa sana. Yani alikuwa ndo msanii pekee wa nyimbo za Injili ambaye amevuma kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia wimbo ambao ulimsababisha Nabii GeorDavie akamzawadia gari hili basi ni wimbo ule wa kwanza kabisa wa GOODLUCK GOZBERT, hauwezi kushindana. Ikumbuke hata ule wimbo mheshimiwa wetu hayati Rais John Pombe Magufuli alikuwa akiupenda sana na aliwahi kumsifia GOODLUCK GOZBERT kuwa anafanya vizuri sana katika nyimbo za Injili, yani anaimba nyimbo ambazo zinasababisha mioyo ya watu ikapata amani moja kwa moja. Sasa huo ni wimbo ambao ulimsababisha GOODLUCK GOZBERT akazawadiwa hilo gari aina ya Mercedes Benz, lakini siku ya leo ameamua kulichoma lile gari na kudai kuwa ni sauti imemwambia ndani yake ili mradi tu awe na amani, anatakiwa kulichoma hilo gari ambalo alizawadiwa na Nabii GeorDavie. Maswali yameendelea kubaki kwa watu wengi kuwa kwa nini mtumishi wa Mungu kama GOODLUCK GOZBERT alichome hilo gari, kwa nini inaonekana kama vile ametumia akili tu za kawaida, kwani angeweza hata kuliweka kwenye maombi na mambo mengine yakaendelea tofauti na kulichoma kama ambavyo yeye amefanya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya swala hili au tukio hili ambalo GOODLUCK GOZBERT amelifanya? Unafikiri yeye kama mwimbaji wa Injili swala hili alilolifanya yupo sahihi au amekosea kulichoma hilo gari? Huenda angelirudisha tu kwa aliyempa ambaye ni GeorDavie, ingekuwa ni sawa zaidi. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.